Tunapomwangalia pale Yusufu ni kwamba pale nyuma kidogo tumwona Yusufu ambaye aliweza kukataliwa na ndugu zake, wakafika mahali wakamuuza. Kuna mengi ambayo amepitia kama Yusufu, na mwishowe utapata kutambua kwamba Yusufu akafika mahali akaangukia, akajipata katika nyumba ya Potifa, akapitia mengi, lakini mwisho wake akawekwa gerezani. Na la ajabu ni kwamba hata kule gerezani, maana kwa Potifa akamweka kuwa juu ya vitu vyote. Akienda mpaka gerezani akawa ndio mkuu wa wenzake pale gerezani. Kwa hivyo nikawa najiuliza, maana Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Nikawa najiuliza, mbona Mungu huyu aruhusu Yusufu afungwe jela, aruhusu Yusufu akataliwe na ndugu zake, auzwe na kadhalika, lakini bado yu pamoja naye. Nikawa najiuliza mbona? Why? Mbona? Na ndiposa kuna mtu anajiuliza pale nje kwamba mbona Mungu anasema yu pamoja nami, lakini ameniruhusu nipitie haya. Yu pamoja nami, lakini bado ameniruhusu nikapoteza mme wangu, nikapoteza sole breadwinner wa familia. Ndiyo anasema yu pamoja nami, lakini akaruhusu nikapoteza mzazi wangu, saizi na mlezi wangu, mama wa kambo ambaye ananitesa. Mbona Mungu anasema ananipenda? Mbona amesema kwamba hata niacha kamwe? Yu pamoja nami ndio, lakini bado kuna vitu amewacha napitia vibaya. Mbona akaacha nikafutwa kazi? Mbona akaacha nikapata demotion? Mbona huyu Mungu? Una maswali mengi unajiuliza, lakini anasema bado yu pamoja nawe. Unajiuliza kwa nini? You know, at times kuna vitu ambavyo Mungu itabidi tu. Kwa Yusufu naanza kufikiria hivi. Unajua Yusufu wakati ambapo aliuzwa na ndugu zake, alafu aende kule nchi ya Misri na akuwe kiongozi immediately, akuwe prime minister. Nafikiria ndugu zake wangetokea huko na arudi afike mahali ambie askari wake, wekeni hawa watu ndani. Kwa nini? Hawa watu walitaka kuniangamiza, walitaka kuniua. Kwa hivyo it's payback time. Lakini Mungu ilibidi awakwa karakta ya Yusufu. Ndiposa Yusufu afike mahala ambapo basi wamekuja, ndio anasikia uchungu akikumbuka yale walimtendea, mpaka analia, mtu mzima kiongozi analia. Lakini hata kama akilia, alisema hapana, mimi sitasema vibaya nanyi, mimi sitalipiza kisasi, msiogope. Yani alifika mahali ambapo amepitia mengi, Mungu amemjenga, Mungu amefanya, amebuild muscles. Kwa hivyo ushaisikia vijana wakiongea kuhusu character development. Kwa hivyo kuna wakati ambapo Mungu ataruhusu upitie yale ambayo unapitia, ndiposa basi ukakuwa developed character kwa masuala yako ya character wise of course. Na vile vile pia utapata wakati mwingine kwenye relationship utajipata, kuna mtu mmoja alisema wakati mmoja unaweza kupata mchumba ambaye akupendi, ndiposa basi ukifika mahali Mungu amekupa yule ambaye anakupenda, you will appreciate, kwa sababu you will not take it for granted, kwa sababu kuna pale ulikuwa mambo yako enda vizuri. Kwa hivyo shukuru Mungu kwa yote. Wakati unapopitia lile ambalo unapitia, usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, anakuwazia mema. Kwa hivyo katika yote mtumainie tu na atakuwezesha. Tumemwona Yusufu ambaye baadaye hakuweza kulipisha kisasi, hakuweza kufika mahali akaanza kulaumu watu na kadhalika, kwa sababu alikuwa kuna pale amepitia. Wana wa Israeli, nafikiria kama kulikuwa na shortcut ya kwenda katika nchi ya ahadi, lakini Mungu akaruhusu wapitie jangwani ili kuna vitu fulani ilibidi wasahau mambo ya miungu fulani, tabia fulani, ili waige tabia ya kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu naye kuna uwezekano amekuruhusu upitie yale, na kuna kitu ambacho anataka kudevelop ndani mwako, ni kwa ajili ya wema. Maandiko yanasema vipi? Yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumainia Kristo. Usikate tamaa. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema.